FocusBar TV na mimi naitwa Amu, na leo katika Focus Mtaani tumeingia mtaani kuulizia maoni mbalimbali kuhusiana na mkutano ambao unafanyika Nairobi Kamkunji, mkutano wa Raila, na haya ndo baadhi ya maoni ambayo raia wametoa, wameeleza ya kwao. Subscribe, like, share.
Kwa maoni yangu naona kuwa Raila tu ni kusumbua anasumbua wananchi.
Okay.
Manake yeye alishindwa na yes hakukubali, lakini hata wakati alijaribu kwenda kotini kujaribu kupinga uchunguzi ulipofanywa alikuwa ameshindwa definitely. So yeye tu ni ule usumbufu tu anao, ni ile kutatiza, anafaa achie viongozi ambao walichaguliwa muda mzuri wafanye kazi.
Kwa hiyo hizi juhudi anazozifanya si juhudi ambazo ni za kuzaa matunda kwa raia,
Hazizai tena, ni za kuumiza raia, na pia anapotosha wale ambao wale wafuasi wake ndio ambao wanapotosha, kuwapoteshea muda, lakini otherwise kwa mwananchi wa kawaida hakuna manufaa yote.
kwa sababu yeye anasema kwamba uchumi umepanda, maisha ni magumu na vyakula vya GMO pia navyo baadhi anasema anataka vipigwe marufuku.
Hapo kwa kusema kwa uchumi umepanda, hata ile serikali ambayo alikuwa amepiga handshake na ile Uhuru, uchumi bado ulikuwa ni huu. Hakuna kitu ambacho kimebadilika. Sema ni kuwa ni vile sisi wananchi wengi wetu tulikuwa tunategemea kuwa maybe Ruto akiingia uchumi utabadilika hapo hapo on the spot, kitu ambaye haingewezekana. Okay, it was a good way ya Ruto kupata kura, lakini pia hiyo ilikuwa ni jambo ambalo halingewezekana hapo. So kitu ambayo mimi nafikiria ni hapo Ruto apewe muda afanye kazi vizuri, uchumi utashuka polepole.
Kwa hiyo sasa wewe kwa maana yako wamwambia vipi huyo Raila ambaye sasa hivi yuko Kamkunji?
Au Raila saizi kitu ambayo yafaa kulingana hata na ule umri wake, yeye mwenyewe ajiheshimu na pia aondoke kwa ground, muda wake naona umepita tayari. Achie vijana ambao wanachipuka pia nafasi, waingie kwa kampeni, waingie kwa siasa, yeye aende nyumbani apumzike na mama.
Shukrani bwana. Huyu mzee anasema kwamba haki haikutendeka katika uchaguzi uliofanyika. Kwa hiyo sasa hivi amerudi na yuko na mpango kwamba haki ifanyike.
Yule mzee
Himo nini bwana?
anapenda kuleta kazi.
Sasa ile kitu yenye iko ni kuwa wajua sasa kama kitu ishafanyika tayari, wajua ishafanyika. Ona? Sasa tukianza kusema eti mambo na kuregelea ni kuregesha maisha nyuma kidogo. Sasa inabidi tunakubali matokeo, yani venye ishatokea ishatokea. Manake once ishamweka izoleke. Yeah.
Sasa anasema uchumi umezorota, kwa hiyo hizi juhudi zake ni kwamba uchumi ili usimame na uimarike.
Manake sasa uchumi tushauzoea toka kitambo, hata hii ikafika ni 200 unga tutanunua hivyo hivyo. Hata hii pia kaingia, hatuwezi jua itafika ngapi. Sasa tunaenda na venye iko. Iko ni 100, ni 100 tutanunua, ni 200, ni 200 tutanunua. Unaelewa? Lakini kusema mambo yetu ni kuangalia uchumi sijui itakuja chini, hapo ni uongo. Sasa hii maisha inaenda ikipanda, kila kitu kinaenda kikipanda sasa hivi.
Kwa hiyo maoni yako wamwambia nini mzee?
Nitaambia mzee yani akubali tu matokeo, yani arelax tu, yani kwa roho safi tu yani. Tukubali venye kunaenda kwende hivyo hivyo.
Na maisha isonge.
Na maisha isonge. Maanake once tayari vitu vishapitishwa, tukisema tena kurudi nyuma, hiyo itakuwa hata ndo tunazidisha kabisa, itakuwa ni balaa yani. Ni akubali tu mzee, yani mimi mwenyewe yani respect sana yani. Lakini sasa ishatokea ishatokea, tutafanya nini?
Sawa. Raila sasa hivi yuko Kamkunji na mkutano, anasema kwamba alikuwa ziara, amerudi na anasema kwamba kura zilizofanyika hazikuwa za haki na sasa hivi yuko katika mchakato mzima wa kuhakikisha haki inatendeka. Wewe maoni yako ni gani?
Mimi maoni yangu naambia mzee atulie. Na atulie mzee atulie kwa sababu sasa tayari watu washahesabu kura, mambo watu wanataka maendeleo, wanataka ni kufanywa mnini, ya mzee tena kusumbua sumbua. Nasubiri mpaka miaka 5 iishe ndo ang'ang'ane, lakini sasa amwache mwenyewe hapo tayari aendelee. Maana sio tuna kitu tunatumia huko chini sasa. Wakianza mambo yao. Sawa sawa. Oh.
Na kama ungepata fursa sasa hivi ukawa uko Nairobi, ungeenda katika huu mkutano wa Kamkunji?
Ningeenda.
Okay.
Ningeenda. Tena ningeenda tena nikapata fursa ya kuongea maoni yangu, ningetoa maoni yangu kumshauri mzee aende nyumbani akatulie.
Ungemwambia hivyo hivyo.
Aende nyumbani akatulie. Maana atakuleta shida. Uchumi wenyewe ndio ambao Kenya umezorota. Alafu
Sasa yeye anasema kwamba jambo moja ambalo anapigania ni kuhusu uchumi kwamba upande.
ni atulie kwanza muda, akiona hawa watu hawafanyi, maana sasa hata ni mwezi wa 4 tangu ni mwaka jana tayari. Atulie kwanza tuone venye alituambia, tuahidi ndani ya mwaka mmoja, kama hajafanya kitu hapo basi ndio tuweza kuona, ndio tuweze pia sisi tufanye maandamano. Kama yeye kama kiongozi wa upinzani.
Shukrani kwa maoni yako bwana.
Sawa sawa, nashukuru pia mimi bro.
Raila ameshuka leo, yuko Kamkunji. Wewe na yupo kwa kutetea maslahi kwamba yeye aliibiwa na bado yuko na mchakato ambao sasa anaendeleza. Wewe maoni yako ni yapi?
Mi maoni yangu kama hustler boda boda, naona huyu ndugu yetu Raila aendelee hivyo hivyo, ili sisi wenye tulipiga kura tukuwe na amani na yeye, cause watu wengi kama mimi nilitoka asubuhi mapema sana kumpigia kura na nimeona kila mtu amejua aliibiwa. Sasa sisi tunataka aendelee hivyo hivyo ili sisi pia tufurahie vitu wenye vile tulimpigia kura, tufurahie hiyo haki yetu. Then sisi tunaumia sana hapa chini, bei ya mafuta iko juu. Sasa tunaona hii serikali kama inatunyanyasa. Tunaona huyo vile anatetea wananchi wote, atutetee hii bei ya maisha irudi chini. Hiyo ndio maoni yangu, endelee hivyo hivyo.
Je, na kama ungepata fursa ukawa sasa hivi uko, kama ungekuwa Nairobi, ungekuwa katika uwanja wa Kamkunji?
Mara hiyo 100% ningekuwa na lead tena, ningekuwa in front line, ningekuwa huko mbaya sana.
Shukrani kwa maoni yako.
Thanks very much.
Mimi maoni yangu ni kwamba aendelee kufight for the right of the people, kwa sababu ni uchungu sana kama watu wanakupigia kura alafu unaibiwa. Na tunataka pia kama wanaweza elewana na rais ambaye alitangazwa, waelewane na maisha irudi ya kawaida, kwa sababu kama sisi tunaumia huku chini, na tungeomba pia in any case watakuwa pamoja, waelewane, maisha ya gharama tafadhali irudi chini kidogo, washirikiane na wafanye kazi pamoja. Kama president ni Mheshimiwa William Samoei Ruto na opposition leader ni Raila Odinga, washirikiane na waangalie vile maisha itakuwa sawa. Hayo.
Na ikitokea kama ulivyosema kwamba washirikiane, ikitokea kwamba iwe ni fursa ya kwamba wafanye handshake, uko radhi nayo kabisa?
Mimi nimekubali tu ili tuendelee na maisha. Maisha ndo muhimu.
Kuhusiana na Raila, Raila sasa hivi yuko Kamkunji baada ya kutoka safari zake, amerudi na anasema kwamba yeye katika uchaguzi uliopita aliibiwa na sasa hivi kuna mchakato mzima kwamba apate haki yake. Wewe maoni yako ni yapi?
Nani anataka haki yake? Raila anataka haki yake.
Raila ataka haki yake bwana,
Haki yake ni ipi?
kwamba yeye ndio mshindi wa uchaguzi na yeye apewe serikali aendeshe kama rais.
Lakini si aliposhindwa, yani tuseme wakati kura ilipotolewa matokeo yake, aliposema ameshindwa, si alipewa muda kwenda kotini. Sasa nenda kotini akajieleza, na koti iliamua vipi? Kwamba alikuwa ameshindwa, si ndio?
Yeye kwa madai anasema kwamba koti kile kilichoamua waliwapa pia fursa kwamba sava wapewe access ya sava, lakini sava anasema hawakupewa zote. Kwa hiyo nusu ambazo walipewa na nyingine hawakupewa. Kwa hiyo anaamini kwamba zile nyingine ushindi ni wake.
Mimi naona uamuzi ulitolewa, na kama uamuzi umetolewa, mimi naona cha kufanya sasa tuendelee tu na maisha. Kwa muda wake ambao amejaribu kung'ang'ania hapati, amwachie aliyeshinda, tuendelee na uchumi uendelee.
Zile juhudi anazofanya wewe unaona hazina matunda yote, wakati anasema ni kwa ajili ya raia.
Sioni, kwa sababu sira ya wote ambao sasa wameungana kumshangilia yeye ama kwa upande wake. Wako watu wengi ambao wana shughuli zao na maisha yanaendelea.
Ungepata fursa sasa hivi uko Nairobi, ungeenda Kamkunji?
Nisingeenda.
Mbona sasa?
Mimi ningeangalia maisha yangu na familia yangu nitapata nini. Sikuenda pale nikapiga kelele siku nzima pale. Kwa hivyo kwa hilo mimi sioni kama anafanya kitu cha maana kwa sasa. Ni kujikubali kwamba alishindwa, maisha yaendelee ama vipi?
Sawa. Shukrani kwa maoni yako.
Enyewe maisha imepanda. Sisi wa Kenya tulichagua tukijua maisha itakuwa mzuri, lakini saa hii maisha imepanda, kila kitu iko juu. Sisi wananchi wa chini tunaumia na hatuna mtetezi, kwa sababu vile tunachagua mtu wa kututetea hapati hiyo nafasi ya kututetea. Kwa hivyo sisi tunataka mabadiliko. Vile Raila amesema alishinda, kushinda na alishinda, hata mimi nilimpigia, lakini sasa ni ile hakupata haki yake. Sasa kama amekuja na huo mchakato wa kutetea mwananchi wa kawaida, sisi tutafurahia kwa sababu tunaumia. Sisi tunaumia wananchi.
Mkutano ambao sasa hivi unaendelea, Kule Kamkunji wa Raila alikuwa ziara, sasa amerudi, anasema bado yuko na njia ya kupata haki katika hizi kura ambazo zilifanyika, sababu yeye anahisi kwamba aliibiwa. Wewe maoni yako wasemaje?
Mimi maoni yangu ni kuwa kura ilipigwa, tulipiga kura, mshindi akapatikana. Kwa hivyo saa hii ni Kenya iende mbele, kwa sababu tukiendelea tu na siasa kila wakati, wananchi wanaumia. Saa hii mambo iko magumu kwa wazazi, kwa watoto. Saa hii wakianza kusema ni mambo na siasa, tumechoka, tumechoka. Aende akae, angoje miaka ingine 5, aendelee na siasa. Lakini kwa saa hii hatutaki maneno ya siasa, tumechoka.
Kwa sababu anasema yeye yupo kwa ajili ya raia ambao ndo wanawatetea.
Ni sawa aende tiksi, kuna koti inatakiwa aende kwa koti, aende apeleke hiyo malalamishi huko, koti iamue kama alishida, waamue vile itakuwa. Lakini kwa saa hii tuwaomba tu watuache tuendelee na biashara, tuendelee na maneno na kuendeleza Kenya mbele.
Na wito wako kwa raia kuhusu jambo hilo ni gani?
Wito wangu ni saa hii ni watu wawe pamoja, washikane pamoja, tuendeleshe Kenya mbele. Maneno ya siasa tuweke kando.
Sasa shukrani.
Naona kisiasa yule ameenda, kwa sababu angalia umri wake mahali umefika na future yake kama kipolitics mahali amefika, sidhani kuwa anaweza kufanya lolote tena la kushtua Kenya. Kwa hivyo saa hii angeretire kama politician mzuri na asahau mambo ya siasa, aache wale wengine ambao watachipuka waendelee na siasa, lakini kwa sasa hakuna jambo la maana.
Yeye anasema juhudi zake ni juhudi za kutetea mwananchi wa kawaida.
Kama atasimama nao msimamo ni afadhali, lakini kama ni wa kisiasa, kama labda naona angetayarisha mwingine ambaye anaweza chukua nafasi yake, lakini sio yeye.
Yeye asahau kabisa mambo na siasa.
Asahau. Yaani kama atakele heshima angeretire vizuri. Hiyo ndo angeleta yani ile heshima yake, hata kilo moja labda angeweka hiyo historia, lakini sasa pale mahali imefika CV yake ndo inazidi kudidimia.
Safi sana. Kwa shukrani.